Karibu katika somo jingine alilosema wana wa Yakobo waenda kununua nafaka. Yakobo alipoona njaa inazidi, alituma wanawe wakanunue chakula Misri ili wasife. Benyamini alibaki nyumbani ili mabaya yasimpate. Wana wa Israeli walipofika Misri, Yusufu akiwa ndiye aliwauzia chakula, aliwatambua akasema nao kwa maneno makali na kuwatisha, mmetoka wapi ninyi? Wakajibu kuwa wametoka Kanaani na wamekuja kununua chakula. Wao hawakumtambua na akakumbuka zile ndoto alizoota, akawaambia wapelelezi, nyie mmekuja kuona utupu wa nchi? Wakajibu, la, tulikuja kununua chakula. Wakajieleza kwamba wao ni wana 12 wa mtu mmoja huko Kanaani na ndugu yao mdogo yupo pamoja na baba yao, na mwingine wakimaanisha Yusufu hayupo. Basi ishia kwa kusema watabainika kwa upelelezi wao na hata waruhusu watoke mpaka walete ndugu yao mdogo Benyamini. Akamtuma mmoja amlete Benyamini na wengine wakae kifungoni ili ahakikishe maneno yao kama ni ya kweli, kama aishivyo Farao. Siku ya tatu alisema wafanye hivi ili wakaishi, maana yeye anamcha Mungu. Walikubali ndugu yao mmoja afungwe gerezani na wengine wamlete yule mdogo na kuwapelekea ndugu zao chakula. Wale ndugu wakasemezana huku dhamira zikiwashtaki, kweli sisi tulimkosa ndugu yetu, kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusii, wala hatukusikia. Kwa hiyo shida hii imetupata. Reubeni akawakumbusha, sikuwaambia nikisema msimkose kijana, wala hamkusikia? Kwa hiyo damu yake inatakwa tena. Tunapofanya uovu unatusuta na kutushtaki mpaka pale tunapojutia makosa, tunapoungama na kubadili njia zetu mbovu. Japo walikuwa hajaambia baba yao ukweli wote, mambo yalikuwa wazi. Sasa walikuwa wanaanza kubadilika tabia zao za ukatili. Mungu alitumia njia hii ili kuwasaidia kujua kwamba Yusufu anaelewa kile wanachokisema. Yusufu akajitenga nao akaenda akalia. Kisha akawarudia na kumchukua Simeoni miongoni mwao na kumfunga mbele ya macho yao. Yusufu akawaambia watendakazi wajaze vyombo vya ndugu zake na magunia yao nafaka, na akawapa chakula cha njiani. Mizigo yao ilipojaa walipanda punda zao na kuanza safari kuelekea nyumbani. Lakini walipofika njiani, mmoja wao alifungua gunia lake ili ampe punda chakula. Mara aliona fedha yake juu ya gunia. Alipowaambia nduguze, walitazamana na mioyo yao ilizima, wakatetemeka wakisema, ni nini hii Mungu aliyotutendea? Basi walipofika kwa baba yao wakamweleza yaliyotokea Misri. Na wakasema yule makamu wa Farao alisema nao kwa maneno makali, wakisema wao ni wapelelezi. Wakamweleza kuwa walimwacha Simeoni huko. Walieleza pia walivyorudishiwa fedha kwenye magunia yao, na nao wote na baba yao wakaingiwa na hofu. Yakobo akaona ni mengi amempata, akawa anawaza, sasa Yusufu ameenda, Simeoni pia, na sasa mnataka kumchukua Benyamini. Reubeni akamwambia baba yake awaruhusu waende tena, maana njaa ilizidi na wangekufa. Akamwambia babaye, waue wanangu wawili nisipowarudisha kwako. Hii haikuwa na maana, kwani wanaye wawili ni wajukuu wa Yakobo, wangemtia huzuni kama watoto wake tu. Yakobo akalalama kwamba mabaya yakimpata katika njia aliyoendea, ndipo mtakaposhusha mvi zangu kwa sikitiko mpaka kaburini. Hakika kila familia au wanandugu wanapatwa na shida na huzuni. Jibu ni kumwomba Mungu atusaidie migogoro yetu na changamoto zote za dhambi, kwani hakuna aliyeachwa salama. Hata nami sasa katika familia yangu ninapitia mgogoro mkubwa na ninamlilia machozi Mungu. Kwa vile njaa ilikuwa nzito, wangekufa wote, na walikuwa familia ya watu 70. Basi Yakobo akakubali warudi Misri kwenda kununua chakula kidogo. Yuda akasema, na kama Farao alisema, hawataona uso wake mpaka Benyamini aende nao.
hivyo ni lazima waende naye, la sivyo wakae tu nyumbani. Yakobo akasikitika kwamba wamemwambia yule mtu kuhusu Benyamini. Akajibu kwamba aliwahoji sana, nao hawakutaka kusema uongo, maana hata hivyo hawakujua kwamba angesema waje naye. Yuda akachukua udhamini wa ndugu yake Benyamini na kuzungumza na baba yake kama kiongozi wao. Baba yao akakubali na wakashuka huko na zawadi kwa Yusufu kama zeri, ubani, asali, manemane na lozi. Wakachukua pesa maradufu zile walizorudishiwa ili wazirudishe. Wakamchukua Benyamini pia, na Yakobo akasema, Mungu Mwenyezi awape rehema usoni pa mtu yule, ili awafungulie ndugu yenu huyo mwingine na Benyamini. Walitwaa vitu vyao na wakashuka Misri na wakasimama tena mbele ya Yusufu. Yusufu akawaambia msimamizi wa nyumba awalete wale ndugu kwenye nyumba yake, na akawachinjia na kuwaandalia rasmi ili wale pamoja naye adhuhuri. Walipofika kwa Yusufu waliogopa, wakifikiri wanakuja kwa mashtaka ya zile fedha walizorudishiwa kwenye magunia yao. Wakadhani kuwa wangelikuwa watumwa na punda zao. Wakaanza kujitetea kwa yule msimamizi na kusema wamezileta zile pesa walizozikuta kwenye chakula chao. Msimamizi aliwatia moyo, amani iwe kwenu, msiogope. Mungu wenu naye ni Mungu wa baba yenu, amewapa akiba katika magunia yenu, fedha zenu zilimwasilia. Akawatolea Simeoni ambaye pengine kizimbani alipata muda wa kufikiri ukatili wake wa kuua kijiji kizima. Msimamizi aliwatawadha miguu na kuwapa punda zao chakula. Yusufu alipokuja walimpa zawadi na kumsujudia mpaka nchi. Kweli ndoto zake zilikuwa zimetimia bila wao kujua. Aliwauliza hali ya baba yao na wakasema hajambo na yuko hai. Wakainama tena wakasujudu. Alimwangalia Benyamini mdogo wake wa tumbo moja na kuwauliza kama huyu ndiye mdogo wao, na kumwambia Benyamini, Mungu akufadhili mwanangu. Kweli ndoa za wake wengi zinasababisha ndugu wa mama tofauti kuwa na mafarakano mengi. Yusufu akafanya hima, akaingia chumbani aliye humo, kisha alinawa uso na kutoka. Aliagiza chakula kiletwe na alikuwa mwenyewe na nduguze, kwa kuwa Wamisri wenyewe kama desturi yao ilivyokuwa hawakula na Waebrania. Aliwapanga ndugu zake kuanzia mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho, nao wakastaajabu kwamba alijuaje. Benyamini akapata chakula mara tano zaidi ya ndugu zake. Maoni. Ezra 5 alituonyesha jinsi watu wa Israeli walivyohatarisha sifa zao na mamlaka ya kutawaliwa siku zao ili kumtii Mungu. Ezra 6 inafafanua matokeo badala ya kusimamisha kazi kama Tatnai na marafiki zake walivyotarajia. Uchunguzi wao ulichochea mfalme kuwasaidia Waisraeli kufuata amri ya Mungu ya kujenga hekalu. Kwa kutiwa moyo na Hagai na Zekaria, manabii wa siku hizo, watu walimaliza kazi hiyo kwa mafanikio. Lakini sio tu kazi yao ilikamilishwa, mioyo yao ilikuwa sawa na Mungu pia. Mstari wa 16 unatuambia kwamba waliiweka wakfu nyumba hii ya Mungu kwa furaha. Mistari ya 20 mpaka 22 inaripoti kwamba makuhani na Walawi wote walikuwa safi na kwamba Waisraeli ambao walikuwa wamejitenga kwa kuwa Bwana alikuwa amewafurahisha. Mungu yule yule tunayemtumikia leo, tunapojitolea kwa kutii maagizo ambayo tumepokea kutoka kwake, anatutumia kumaliza kazi yake, hata kama hali za mateso au kupigwa marufuku zitainua pembe zake. Hakuna mtu anayeweza kuharibu mpango wa Mungu kwa mtu mwingine, hata shetani hawezi. Mtu pekee ndiye anayeweza kuharibu mpango wa Mungu kwa mtoto wa Mungu, yaani mtu mwenyewe kwa maisha ya kutomtii Mungu au kutojenga hekalu la mwili wake. Ikiwa Mungu Anapendezwa nasi, haijalishi mtu yeyote anasema nini au anafikiri nini juu yetu. Kisa cha Yusufu kinatufunulia kwamba tabia ina thamani zaidi. Kwa nini Mungu hakumpa Farao ndoto hiyo mwaka mmoja mapema au baadaye? Mungu ana ratiba yake kuhusu mitihani yetu. Wanadamu wanaweza kutusahau, lakini yeye kamwe hatatusahau. Katika ujuzi wake yote ya mbele na ya nyuma, anazingatia kusahau na kutotenda kwa mwanadamu katika kupanga wakati. Yeye atatukomboa kutoka kwenye mtanziko wetu. Hata tunapofikiri amechelewa kwa siku 4, bado ametunza wakati. Yohana 11. Kwa habari ya Yusufu, Mungu alikuwa amekusudia kwamba angeanza kazi yake katika serikali ya Farao akiwa na umri wa miaka 30, kama Yesu ambaye alianza huduma yake akiwa na umri wa miaka 30. Kwa kuwa alifananishwa na Yesu katika mambo mengi, kuchelewa kwa miaka 2 kulimleta kwenye umri huo. Mwisho wa siku mambo yote yalifanya kazi pamoja kwa manufaa yake. Ndivyo ilivyo kwa kila mtoto wa Mungu, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana anaposonga mbele hakuna anayeweza kumzuia. Hivi karibuni atasonga mbele kumalizia kutangaza Injili, na hakuna nguvu ama kizuizi kinachoweza kumkwamisha. Kwa maana Bwana atalielekeza neno lake juu ya nchi, akimaliza na kulikata. Warumi 9:28. Amina. Songa mbele Bwana, na tusaidie tuwemo ndani ya treni yako. Basi tuseme nini juu ya mambo haya? Mungu akiwa upande wetu, na nani aliye juu yetu? Mikutano yetu inapaswa ifanywe kuwa ya kuvutia sana, inapaswa kuwa na anga hewa la manukato ya mbinguni, wala kusiwe na hotuba ndefu kavukavu na maombi ya mazoea kwa sababu tu ya kutimiza muda. Kwa nini Yusufu alitia hofu ndugu zake? Kashikashi au chokochoko. Je, ndugu zake walisikiaje? Je, walimwacha nani Misri? Na kwa nini Yakobo hakutaka Benyamini aende na ndugu zake? Kwa nini Yusufu alitaka Benyamini aletwe? Kwa nini Yusufu alimpa vitu Benyamini zaidi ya wengine? Kwa nini Yakobo alitoa zawadi kwa mtawala wa Misri? Je, familia ikipatwa na mgogoro au shida, zipi ni hatua za kufuata? Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Mgopa.